Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali
Pamoja na ya saba sasa, hiyo itazungumzia taklimul adhafiri, kuhusu jambo la kupunguza kucha, wa izalatu sha'ri, na kuondosha nywele kwenye mwili. Sehemu hii ni ya sita na ya saba katika mambo ambayo mahadhuratul ihram, yenye kuzuiliwa katika ihram. Aliyehirimia anazuiliwa kutoa kucha mwilini na kuziondosha nywele zake za mwili mzima. Kuondosha nywele huku bilhalqi, ikiwa kwa kunyoa, au alqas, au kwa kuzipunguza tu kidogo, yote mawili sawa sawa, au biayi tariqa, au kwa njia nyingine yoyote ile ya kupunguza nywele, sawaun, na ni sawa sawa, akana sha'ra ra'si, nywele hizo alozipunguza au alozinyoa au alozikata, imekuwa ni nywele za kichwani, au ghairahu, au ni nywele za sehemu nyingine katika mwili wake. Ismu ya nywele liqauli llahi taala, hapa dalili yake nzito ni tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu lilio kwenye Qur'ani al-Karim. Mwenyezi Mungu amesema, wala tahliqu ru'usakum, na wala msinyoe vichwa vyenu, hatta yablugha alhadiyu mahilla, mpaka atakapofika mnyama wa kuchinjwa pahala pake Mina tarehe 10 ile. Akishachinjwa mnyama basi hapo ndo ruhusa mtu kunyoa kichwa. Kabla ya hapo atabaki na nywele zake. Wa ajmaa alulamau, na wakakusanya kauli ya pamoja maulama, ala hurmati qalami dhafri, juu ya uharamu wa qalmi dhufri, juu ya uharamu wa kupunguza kucha, lilmuhrim, kwa aliyehirimia, bila udhrin, lakini bila ya kutokezewa na dhuru wote. Ukitokezea udhuru, kapatwa na kijeraha, anaumwa, daktari akasema kwamba lazima tutumbue sisi uvimbe huu, na kuutumbua kwake itabidi ukucha wote utoke. Hapo sasa ni dharura, atafanya matibabu hayo na ukucha utatoka. Suala la kwamba atatoa fidia au hatoe fidia, tuangalie mbele. Fa in inkasara, na kama utavunjika ule ukucha, tokea bahati mbaya ikawa sasa umekaa vibaya ukucha ule unamuuma, na kukaa nusu nusu ni hatari kwake, unaweza ukaleta matatizo ya kutunga usaha. Falahu izalatuhu, hapo itabidi auondoshe, min ghairi fidyatin, tena kwa sababu ya dharura, bila ya fidia yoyote. Hajakusudia yeye kwamba anajipamba, anajisafisha, anaondoa taka, hajakusudia hivyo, bali yeye limemtokezea jambo la lazima, ataondosha kucha ule min ghairi fidyatin, bila fidia yoyote. Wayajuzu izalatu sha'ri, na inafaa vile vile kuziondosha nywele za kichwani. Wakati gani? Idha taadha bibaqaihi, ikiwa atapata maudhi kwa kubakia kwake nywele zile kutokana na maafa alionayo kichwani. Nywele zinamtaabisha sasa, chawa labda wameleta fujo kichwani, na haiyumkiniki kabisa kabisa ila anyoe, ndo ataweza kuitekeleza ibada yake ya hija sawa sawa, kama alivyokuja sahaba mmoja wa Mtume akiwa anamiminikiwa na chawa kichwani kama katoka kukoga ya Mtume mwenyewe alisema, sijapata kuona mimi chawa namna kama hiyo duniani. Alimuuliza, wewe unaweza kumpata mnyama wewe kutoa nani fidia? Itakubidi wewe kwa hakika lazima unyoe nywele hizi utoe fidia, au utabidi ufunge tena sasa siku 3 huku uende ukamalizie nyingine 10 kule, au ni kufunga siku 3. Tayib, basi idha taadha, pindi atakapopata maudhi mtu kichwa chake, bibakaihi, kwa kubaki zile nywele, ataziondoa. Lakini kwa mnasaba wa nywele, mbali ya ukucha, ukucha la fidia kwa dharura, lakini kwa mnasaba wa nywele, wa fihi alfidia, itabidi atoe fidia.
Illa fi izalati sha'ri al-ain, isipokuwa katika kuondosha nywele za jicho, labda kope kidogo za juu, funiko ya chini imetoka hizo hapo hapo tu ndo hapa na fidia, lakini kichwani au sehemu nyingine, basi kwa hakika fidia itakuwa ipo. Idha taadha bihi almuhrim, kama imetokezea kuudhika nazo hizo nywele za kwenye jicho aliyehirimia, fa innahu la fidyata fihi, kwa hakika hakutokuwa na fidia katika nywele za jicho hilo. Lakini khitilafu haikosi. Qalat almalikia, malikia madhehebu ya Maliki wanasema hapana, fihi fidyatun, hata hizo vile vile fidia ipo, kwa sababu si katika jambo ambalo limekuja na dalili. Kwa hivyo lazima kutatokezea ndani yake khitilafu. Huyu anasema fidia ipo, huyu anasema fidia hapana. Qala Allahu ta'ala, ama kuhusu nywele za kichwani, Mwenyezi Mungu anasema faman kana minkum maridan, basi kwa yule ambaye amekuwa miongoni mwenu na ugonjwa, au bihi adhan min ra'sihi, au akapata maudhi kwenye kichwa chake kama chawa au mapele, na ikabidi nywele azitoe na ikishahirimia, anasema nywele atazitoa, lakini fafidiyatun min siyamin, atafanya fidia ya kufunga, au sadaqatin, au kutoa sadaka, au nusukin, au kutafuta mnyama amchinje. Itakubalika kufunga yeye mwenyewe, na itakubalika vile vile kama atatoa sadaka, na itakubalika vile vile kumpata mnyama, japo mbuzi japo kondoo, akamchinja. Suratul Baqara aya nambari 196. Hii siyo ile hukumu ya kufunga siku tatu kule na saba nyumbani. Hii siyo, hii hufungwa hata siku tatu tu kule kule, basi imekwisha. Nukta nambari 8, atatayubu fi thawbi. Tunarejea tena vile vile katika jambo la kujitia manukato mtu kwenye nguo au albadani au kwenye kiwiliwili, ni katika mambo ambayo mahadhuratul ihram vile vile yamezuiliwa kwa mtu ambaye amekwisha kuhirimia hija. Atatayubu, kujitia manukato, fi thawbi, katika nguo au albadani au kwenye kiwiliwili, sawaun, na ni sawasawa, akana rajulan, huyo aliofanya hivyo amekuwa ni mwanamme, am imraa, au ni mwanamke, wote wamezuiliwa kujitia manukato kwenye nguo na mwili baada ya kuhirimia. Lakini ama ule wakati wa kuhirimia ameruhusiwa pale, siku ile anakoga mtu anahirimia ameruhusiwa, lakini baada ya kuhirimia hapana. Dalili ya hayo, fa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma, kutokana na Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi, anna Umar, ya kwamba Saidina Umar wajada riha tibin, alikuta harufu ya manukato, min Muawiya, kutokana na Muawiya, kamkuta ananukia, wa huwa muhrim, na ilhali Muawiya kishahirimia. Faqala lahu Saidina Umar akamwambia Muawiya, irji faghsilhu. Muawiya, itakubidi urejee nyuma kwenye kituo cha kuhirimia ukakoshe manukato hayo ambayo yanakunuka hivi sasa. Kwa nini? Fa inni sami'tu Rasulullah, Saidina Umar anamwambia kwa sababu mimi nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yakul, anasema hivi, alhaju, mwenye kuhiji, ashaithu, asijali kitu yeye baada ya kuhirimia, siku zote anakuwa na manywele matimtim, atifal, na anakuwa ni mwenye mavumbi mavumbi siku zote. Kwa hivyo habari ya manukato, kutakata, urembo, vitu hivi vinakuwa havipo kwa mwenye kuhiji. Hajakatazwa kukoga, kuondosha jasho mwilini, lakini mambo ya manukato kwake yeye inakuwa hakuna. Siku zote haja na kuwa pirika za hija zile za kusafiri jangwani, lazima atakuwa na nywele matimtimu. Kichwa kiko wazi kwa mwanamume, hakiruhusi kufunikwa sini, lazima kichwa kitajaa tele mavumbi, madevu yake yatajaa tele mavumbi mwanamume, na halafu atakuwa na manywele matimtimu. Hii ndio hali ya haji inavyokuwa. Kwa hivyo Muawiya, rejea kwenye kituo ukakoshe harufu hiyo, kwa Kwa sababu Mtume mmemsikia akisema hivyo. Hadithi hiyo rawahu al-Bazzaru, amesimulia al-Imamu al-Bazzaru bisanadin sahihin, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Dalili nyingine, waliqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili ya tamko la Mtume aliposema, amma tibu alladhi bika, ama manukato ambayo yako kwako, faghsilhu anka, yakoshe manukato hayo ambayo wewe unakuwa nayo baada ya kuhirimia. Thalatha maratin, mara tatu Mtume katamka hivyo. Wa idha mata almuhrimu, sasa tunakuja kwenye hukumu ya mauti sasa. Kishahirimia mtu yuko katika matendo ya hija na hiram zake, malakul mauti amemteremkia hali ya kuwa yeye ni muhrim. Na hayo ni mambo ambayo haji au anaweka katika moyo wake kwamba linaweza kunitokezea hili vile vile atakapoondoka. Kama kuna wasia atakuhusia, ausie kabisa, tena in writing, kwa maandishi. Asitamke kusikia mtu tu hivi hivi ambaye baadaye atakuja kukataa atasema uongo. Aweke kitu kwa maandishi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa msafiri yoyote yule. Na safari hii vile vile mambo hayo tabaan mtu anaweka mbele. Kubwa zaidi ni tamko la Mtume aliposema, kwa hakika anayetaka kwenda kufia Madina, kwa hakika mauti yakimteremkia Madina amepata kifo kikubwa. Hapo Makkah al-Mukarrama, sehemu zile mbili. Kwa hakika si kama anamuomba Mwenyezi Mungu amfishe pale, mauti hayaombwi, lakini yakiteremka pale tayari pokea mikono miwili, na yakiteremka wakati mtu amekuwa katika ihram, pokea mikono miwili, shukuru kwamba mambo yametokezea husnul khatima, katika uzuri wa mwisho. Kwani mtu atafufuliwa katika kitendo cha mwisho alichofia. Vile alivyokufa ndivyo atakavyotoka kaburini. Kafa katika jambo la kheri la ibada kama ya hija, naam, akitoka kaburini vile vile na ihram zake mbili. Wa huwa yulabbi, na huku anaitikia talbia zake, labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Anatoka kaburini anafanya hivyo. Bas kama imetokezea wa idha mata almuhrimu, amekufa aliyehirimia, la yudha'u tibu, wakati wa kutayarishwa mwili wake kwenda kuzikwa, na kule hakuna habari ya mpelekeni kwenu, hata wakimtaka watu maiti hawapewi, atazikwa huko huko na atasaliwa pahala patukufu mno, Baitillahi alharam, na atasaliwa na umma mkubwa mno ambao pengine haujapata kusimama kumsalia mtu, wakiwa katika tendo kubwa mno la ibada ya hija. Takriban kwenye Kaaba katika siku za Ramadhani na siku za hija, kila ikimalizika sala ya fardhi, tangazo linatoka, anasaliwa maiti mmoja au wawili, au mtu mzima na mtoto mdogo, au mtu mzima na watoto wadogo, au mtoto na watu wazima, alimradi hivyo ndivyo inavyokuwa kila ikisaliwa sala ya fardhi. Basi katika matayarisho anayotayarishwa maiti ambaye ni muhrim, la yudha'u tibu, hapawekwi manukato fi ghuslihi, katika kukoshwa kwake, wala fi kanafihi, wala katika kutiwa sanda kwake. Hakuna habari ya dalia wala kitu gani. Jawaza dhalika, amejuzisha hayo vile vile Abu Hanifa yeye lazima mara nyingi katika hukumu utaona kidogo anakwenda upande. Abu Hanifa amejuzisha kwamba unaweza kumtia manukato kidogo kwenye nguo yake, kwa mwili wake, kwa sababu Hanifa ametumia rai bila kiasi. Hiyo ndio hatari yenyewe, ni kwamba ametumia rai yake bila kiasi, na halaumiki kwa sababu alikuwa Iraki, ameishi sana yeye. Hadithi nyingi zimetoka huko Maka na Madina, kule Iraki nyingine kuzipata. Hiyo ndio maana ikamfanya tumie rai sana. Kwa hivyo yeye kajuzisha muhrim kumtia manukato katika sanda yake na katika mwili wake kukoshwa. Hayo ya kutokutiwa manukato katika mwili na katika sanda, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, dalili nzito imekuja kwenye tamko lake Mtume, fi man mata muhriman, kuhusu yule ambaye amekufa hali ya kuwa amehirimia. Alikufa mtu wakati wa ihram zama za Mtume, pale pale Arafatin pale, mnyama wake kidogo alifanya kama kupata kichaa hivi, akaruka ruka karuka ruka karuka ruka, akamtupa chini, tupa chini, basi kakatika shingo, kafa pale pale. Mtume alisema la tukhammiru ra'sahu, huyo muhrimu huyo mtapomtengeneza kwenda kumzika, msimfunike kichwa chake kwa nguo kama anafunikwa maiti mwingine, mtamuacha kichwa wazi. Wala tumisuhu tiban, na wala msimgusishe aina yoyote ya manukato, macheni kama alivyo, kama katika harufu yake ya nguo zake hizo alizohirimia nazo au kwenye mwili wake kuna manukato ambayo alihirimia yeye huko, kuhirimia angali nayo bado ni nayo, lakini mengine msimuongezee. Fa innahu, kwa sababu yeye keshapata bahati, yubathu yauma alqiyamati mulabbia, atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa anatamka talbia, labbaik allahumma labbaik. Ameshapata kifo kikubwa, ameshapata kifo cha ushahidi, ameshapata husnul khatima. Basi ni hivyo hivyo, akikaburini anatoka na ihram zake mbili, kichwa wazi, anamlabi Mwenyezi Mungu. Wama baqiya min at-tibi, na kilichobaki katika manukato, alladhi wada'ahu fi badanihi, ambayo yeye aliyaweka kwenye mwili wake wakati wa kuhirimia, au thaubihi, au kwenye nguo yake, kabla al-ihram, kabla ya kuhirimia kwake, fa innahu la ba'sa bihi, ama hayo kwa hakika hayana ubaya, atakwenda nayo, msiwe na haja ya kuyasugua mkayatoa, acha hivyo hivyo. Hiyo ndiyo hali ya mtu ambaye amekwisha hirimia na akafa. Hakuna habari ya kutoa manukato. Manukato yake wanayo malaika sasa, mengine sio ya kidunia. Kisha kuwa mtu namna nyingine, wanakuja malaika, wao ndo watakayomkosha na wao ndo watakayomtia sanda hizo nyingine. Hapa atazikwa na ihramu yake na kichwa kiko wazi kabisa. Tayib. Halafu nukta ya pili, wayubahu, inajuzishwa kisheria shamu, kunusa kupua, ma la yambutu litib, chochote kile ambacho hakioti kwa ajili ya kutoa manukato. Vitu chochote ya kutoa manukato, asmini, mpi, kutopini, kitu ni tokea hapo vinaota kwa ajili ya mtu ile ya bora kwa ajili ya, lakini kama vitu vingine vinaota si kwa ajili ya manukato, ni vyakula, lakini harufu zake nzuri vile vile. Katufahi, kama ile apple ile ukipeleleza taki dukani bwana, basi ladha yake japo kwa sasa kuna pale na kupigilia tu basi, ulione na harufu yake tu basi, unashiba hapo hapo. Katufahi, kama apple wa asafarjal, peas, tunda la Kiulaya, namna yake kama la kwetu, kama pera mshumaa ukiliona hivi refu refu kidogo, ni aina fulani ya peas hiyo, matunda Kiulaya hayo. Do, harufu yake utadhania limetiwa sumini kabla hujalila, harufu yake tu.
Fa innahu yushbihu saira annabati, kwa hakika haya yanashabihiana na mimea mingine mbalimbali katika matunda. Fi annahu, kwamba hakika yake, la yuksadu litibi, haijakusudiwa mtu kwamba anataka kujipaka manukato, ni chakula. Kwa hivyo madamu kina manukato ya kimaumbile hakina neno, nakula chakula tu. Wala yutakhadhu minhu, wala hapachukuliwi manukato hayo kutoka katika tunda hilo. Wa amma hukmu ma yusibu almuhrim, ama hukmu ya kile ambacho kimempata aliyehirimia, min tibi alkaaba, katika manukato ya Alkaaba, kama tulivyozungumza darasa lililopita kwamba Alkaaba inapakwa manukato sana ya miski, na guo lake linafunikwa Alkaaba lile linanukia sana. Ukikaribia Alkaaba pale, kwa hakika pana harufu nzuri mno, na ikenda ikenda mpaka ukapata bahati ya kugusa Hajari al-Aswad kwa mkono, do mkono wako utausikia wanuka manukato kutwa nzima, pengine hata baada ya kuukosha kwa sabuni uko vile vile, ni tabu kutoka mara moja. Ama hukumu ya kupata mtu aliyehirimia katika manukato ya Alkaaba, faqad rawa Sa'id ibn Mansur, amesimulia Sa'id bin Mansuri an Salih ibn Kaysan, kutokana na Salih ibn Kaysan qala, amesema raaitu Anas ibn Malik, mimi nimemuona Anas ibn Malik sahaba wa Mtume, wa asaba thawbahu, na ikawa imeingia nguo yake manukato ya kwenye Alkaaba, wa huwa muhrimun, hali ya kuwa kishahirimia, min khalufi alkaaba, nguo yake imepata harufu za Alkaaba. Falam yaghsilhu, hakwenda kukosha, aliyebakisha vile vile tu, kwa sababu ilikuwa haina neno, hajakusudia yeye kwenda kujitia manukato, ni kwamba aligusa pale accidentally. Warawa, na vile vile amesimulia an Atain, kutokana na Atain qala, amesema la yaghsilhu, hatokosha aliyehirimia kama atakumbana na manukato kwenye Alkaaba pale, kwa sababu hajakusudia hivyo. La, kama atakusudia hasa na kwenda kujitafutia manukato ya Alkaaba maksudi, na atakwenda kujisugulia mwilini maksudi, ama hapo hukumu nyingine. Ama kama si maksudi, wala shay'a alaihi, hakuna chochote cha kafara juu yake ambacho atakitoa. Wa inda Shafi'ia, watu wanaofuata madhhabu ya Shafi wao wamesema man taammada isabata shay'in min dhalik, atakayekusudia kupata chochote katika manukato ya Alkaaba, au asabahu, au yamemfika kwa makusudi, wa amkanahu ghasluhu, na ikawa inayomkinika yeye kuyakosha asiyakoshe, walam yubadir ilaihi, wala asikimbilie upesi upesi kuyaondosha. Anasema watu wa Kishafi, qad asaa, yeye ameharibu, wa alaihi alfidia, kwa hakika itamlazimu yeye kutoa fidia. Faqad asaa, itakuwa amefanya makosa na kwa hakika itamlazimu kutoa fidia. Hii ni rai walioitoa watu wanaofuata madhehebu ya Shafi. Inshallah katika darasa inayokuja kesho tutaondokea kwenye nukta nambari 9 ambayo itakuwa inazungumza lubsu thawbi, kuzivaa nguo masbughan bima lahu raihatun tayyiba, ambazo zimechovyewa kitambaa chake wakati wa kutengenezwa nguo ile imechovyewa manukato yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo kitambaa chenyewe sasa chanukia manukato mazuri, na kwa bahati kitambaa hicho kimekuwa ndo ihramu. Mtu amevaa ihramu ambayo kitambaa chake binafsi kina manukato takiwa kutengenezwa kwake. Nini hukumu yake kitambaa kama hicho? Hiyo itakuja katika darasa ya kesho insha Allahu taala. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kila kitu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana ولأمة محمد صلى الله عليه وسلم مغفرة عامة، وارحمنا وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم رحمة عامة، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نعوذ بك من دعاء لا يسمع ومن عين لا تدمع ومن ذنب لا يغفر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فنسألك اللهم بأسمائك الحسنى كلها وباسمك الأعز الأعظم الأجل الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارزقنا الحلال ولو كان قليلا وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا، إلى يوم أن نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة ونصح الأمة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea na darsa za hija, tungaliko bado katika jumla ya mambo yaliyokatazwa kwa mwenye kuhirimia.
Na tukawacha katika darasa iliyopita hukumu hii ya kujuzu aliyekwisha kuhirimia kula nyama ambayo imewindwa katika nchi kavu, lakini hakuiwinda yeye au haikuwindwa kwa ajili yake yeye, au yeye aliyehirimia hakuashiria mnyama huyo awindwe au kutoa msaada wa aina yoyote, hapo itamjuzia kula aliyekwisha kuhirimia nyama hiyo, la kama kaashiria au kasaidia, au nyama hiyo imewindwa makusudi kwa ajili yake, au yeye mwenyewe kashiriki katika uwindaji, hapo haitomjuzia. Tukaitaja hadithi ambayo rawahu Al-Muttalib an Jabir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwa mtume kasema, saidul barri, kiwindo cha nchi kavu, lakum halalun, kwenu nyinyi mliokwisha kuhirimia ni halali, wa antum hurum, hali ya kuwa mmeshahirimia. Ma lam tasiduhu, madhali hamjakiwinda nyinyi, au yusad lakum, au kikawindwa kwa ajili yenu. Hadithi hiyo rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa qala, na akasema hadithu Jabir mufassir, hadithi ya Jabir ni yenye kufasiri aya ya Qur'ani kwa hakika. Wal Muttalib, na huyu Muttalib, la na'rifu lahu sama'an, sisi hatumtambui kwake yeye kwamba aliwahi kumsikia min Jabir, kwa sababu hawakukutana hawa, lakini hadithi inatokana na Jabir kweli. Wal amalu ala hadha, na tukasema ya kwamba kutumia sheria hii ndivyo inavyotumika inda baadhi ahli ilmi, mbele ya baadhi ya wanavyuoni. La yarauna, hawaoni, biakli saidi, kula nyama aliyewindwa, lilmuhrim, kwa aliyehirimia, ba'san, hawaoni kama kuna ubaya wowote ule. Idha lam yasidhu, madhali yeye hakumuwinda mnyama huyo, au yusad min ajlihi, au hapakuwindwa kwa ajili yake. Tulifika hapa darasa jana, tukaiwachia hii kauli ya Imam Shafi, ndiyo inayoendelea mbele. Qala Shafi'i, amesema Imam Shafi'i, hadha ahsanu hadithin ruwiya fi hadha albab. Hadithi ya Jabir hii kuhusiana na kujuzu aliyekwisha kuhirimia kula nyama iliyowindwa ya nchi kavu ambayo hakuwinda yeye wala hapakuwindwa kwa ajili yake wala hakutoa msaada,